Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, karibuni kwenye kipindi chenu mnachokipenda Futari la Moyo, kipindi ambacho kwamba kinazungumzia masala ya Ramadhan, mambo ambayo kwamba yanafurahisha moyo wako, ndio maana tukakiita Futari la Moyo. Katika episode ambayo kwamba ilipita tulikuwa naye al-Ustadh na alituelezea nini Ramadhan, ni nini saum na yapi ambayo kwamba yamehusiana na mambo kama yale. Leo mashallah tunaye kwenye studio zetu Al-Faqir Al-Ustadh Hussein Arriyaadhwy, vile vile ni wa kutoka Madrasatul Riyadh, na kipindi chako hichi kinaletwa na Mad Riyadh TV. Atatuzungumzia masala ambayo kwamba ni yapi ambayo kwamba tunakutana nayo katika Ramadhani. Waislamu wana furaha sana Ramadhani inapoingia, kwani kuna nini ndani ya Ramadhani? Karibu sana ustadh, vipi hali,
Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu.
waendeleaje?
Salama.
Alhamdulillah, tunafurahika sana wewe kujiunga na sisi katika studio zetu hizi.
Nami nimefurahi kwa mwaliko wenu.
Mashallah, shukran. Naam ustadh, bila kupoteza muda, Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Waislamu wanafurahikia sana, wanakuwa na shauku na mahaba ndani yake.
Naam.
Kwani kuna nini ndani ya Ramadhani?
Naam, ndani ya mwezi kama hunu, kwanza tufahamu kuwa ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia, mwezi ambao kwamba namna anavyotuambia katika Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, ni miongoni mwa zile miezi ambazo kwamba 12, na huu ni mwezi ambao kwamba ni wa tisa miongoni mwa zile miezi ambazo kwamba ni 12. Ndani ya mwezi kama hunu kuna kufunga ndani yake, kuna kusoma Qur'an ndani yake, kuna kutoa sadaka ndani yake, kuna kufanya mambo mengi, kuna kuamka qiyamul layl, kuna kukithirisha katika swala zile za sunna. Yani sisi kama Waislamu tujitahidini sana katika kusoma Qur'an ndani ya mwezi kama hunu, maana tuambie Mwenyezi Mungu katika Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo tujitahidini sana katika kuisoma Qur'an ndani ya mwezi kama hunu. Jipangie wewe kama Muislamu, je, kwa siku utakuwa ni mwenye kusoma juzu ngapi? Kama juzu moja sawa, kama juzu mbili sawa, kama juzu tatu ni sawa, ile kadri ambayo kwamba utaweza wewe mwenyewe. Usijikalifishe kusoma Qur'an nzima kwa siku moja, hautoweza. Jiwekee kadri ambayo kwamba utaweza mpaka kukamilisha mwezi kama hunu. Jambo lingine, kuna kuswali tarawih, jambo ambalo kwamba swala ambayo kwamba ni sunna na ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo sana. Tukithirisheni katika kuswali swala kama hini, maana swala kama hini tunapata thawabu, tunapata mambo mengi, tunapata faida mingi ndani yake. Jambo lingine, kuna kutoa sadaka, na ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukulipa mara mbili ya ile ambayo kwamba umekuwa ni mwenye kutoa. Yani mwezi kama hunu ukiifanya ile ibada ambayo kwamba inapatikana ndani ya mwezi kama hunu, hizi ibada ambazo kwamba tumezitaja, swala ya tarawih, kusoma Qur'an, kuketi na watu kwa uzuri, unalipwa kwa ile ambayo kwamba unalipwa mara mbili. Kwa hiyo tujitahidini sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa kwa zile nia ambazo kwamba tuko nazo nzuri za kudiriki na kufurahikia mwezi kama hunu, na hizi ibada ambazo kwamba ziko ndani yake, tusiwe ni wavivu namna ambavyo kwamba tulikuwa katika miezi zilizopita. Tujitahidini sana tuwe na nishati katika ibada na mambo ambayo kwamba yapo ndani ya mwezi kama hunu, mambo ambayo kwamba tumeyataja: kusoma Qur'an, kuswali sunna, kutoa sadaka, kuketi na watu kwa uzuri, kuketi na majirani kwa uzuri, hata kumfuturisha mwenzako pia ni jambo ambalo kwamba lapatikana ndani ya mwezi kama hunu na lina thawabu ndani yake. Kwa hiyo cha muhimu ni sisi kama Waislamu tuwe ni wenye kujitahidi.
Kumaanisha ustadh, ni mwezi ambao kwamba kuna ofa,
Naam, huu ni mwezi ambao kwamba kuna ofa ndani yake,
wengine wasema mwezi wa dabodabo.
na mwezi wa dabodabo, namna ambao kwamba tunakimbilia ofa ya madukani, tukimbilie pia ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Naam, shukran ustadh, tunatarajia tutakuwa na wewe tena ili tupate kuelimishana zaidi.
Naam, inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni mengi ambayo kwamba yako katika mwezi kama huu.
Kama alivyosema, ikiwa wewe wakimbia dukani kuchukua ofa, basi huu ni duka. Ramadhani ni kama duka. Umekwenda na bucket kiasi gani? Watu wamekwenda na magari kujaza, isiwe wewe umekuja na karatasi. Ndio mwezi ambao kwamba watu wanachukua kuchukua. Ni mengi ambao kwamba yapo katika mwezi kama huu, na ni mengi, mengi ambao kwamba wewe kama mfungaji wafaa kuyajua. Usikose kufuatilia vipindi vyetu hivi katika chaneli yako hii ya Madrasatul Riyadh TV ili upate kujua mengi ambayo kwamba yamehusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah mpaka tutakapokutana tena, usisahau subscribe na kushare video kama hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.